Habari zenu, karibuni tena katika channel hii Elimu Kiganjani, na leo nashare na nyie ajira za wauguzi nchini Saudi Arabia. Katika taarifa ambayo imeletwa kwetu na Wizara ya Kazi, Vijana na Watu Wenye Ulemavu, Ofisi ya Waziri Mkuu, they announced actually vacancy request for expression of interest from qualified Tanzanian nurses for employment in the Kingdom of Saudi Arabia under the bilateral agreement on recruitment of workers. In short ni kwamba manesi wanahitajika actually waende wakafanye kazi Saudi Arabia. Manesi wangapi? Manesi 500 kwa sasa, na haya ni matunda ya makubaliano ambayo yalifanyika baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Saudi Arabia, makubaliano ambayo yalisainiwa mwaka huu mapema mwaka 2023. 2023 ilikuwa ni mwezi Novemba. Kwa baada ya makubaliano haya, serikali sasa imeingia kwenye mchakato wa kutafuta manesi ambao watafanya kazi katika Wizara ya Afya ya Saudi Arabia. Na kazi hizi kama nilivyosema kwamba ni kazi za unesi na watakuwa na contract, lakini pia of course mshahara mzuri utatolewa, watapata accommodation, watapata medical treatment, kwa maana watatibiwa actually katika serikali, katika hospitali za serikali, local transport to place of work to be provided by Ministry of Health, usafiri wa kwenda kazini. Wale ambao wana Kiarabu kidogo, wana basic knowledge on Arabic, itakuwa na added advantage. One day off per week on mutual monetary compensation or mutual monetary compensation, kwa maana kwamba kila nesi atakuwa na siku moja off, au ikiwezekana kufanya kazi basi of course atapewa malipo ya ziada. Kumbuka tu deadline ni tarehe 31 Disemba mwaka huu wa 2023. Sasa maombi yanafanyika vipi? Cha kwanza kabisa lazima ujisajili katika website hii hapa. Nitaonyesha website hiyo ilivyo, kwa maana ukishajisajili inakuwaje. Hiyo ndio website jobs.kazi.go.tz job seeker. Ukijisajili hapo utakuwa sasa na fursa ya kuomba kazi hii, na unachokitakiwa cha kwanza hapo manake uta create account, utaingiza email address yako, jina lako la kwanza, last name, phone number, password, confirmation. Mfano, let me do this as a test of course. My email address elimu kiganjani 2022, elimu kiganjani 2020@gmail.com. First name, my name is Elim. The second name or the last name Kiganjani. My phone number, let it be 0788000001. Just an example. Password, we create the password as it is. Yeah. So we come to the password must contain special character. Okay, there it is. There it is. Then you create, of course, an account. And then we have already created actually the account, Taesa Job Gateway. So you're going to log in, run credentials, I'm apology. Kwa hiyo anyway, ukishatengeneza akaunti hapo uta login na hatimaye utakuwa na uwezo sasa wa kuomba katika nini? Katika ajira portal hii, na utafanikiwa kuprocess maombi yako. Kumbuka tu ni kabla ya tarehe 31 mwezi huu kama ilivyoelezwa hapo, kabla ya tarehe 31 Disemba. Niwatakie kila la heri wale ambao wanataka kudive into these opportunities. Jitahidi kuingia kwenye mfumo, omba, na hiyo itakuwa ni sababu labda ya kufungua mlango wa wewe kwenda kufanya kazi katika mji wa Waarabu, Saudi Arabia. Mpaka muda mwingine, niwatakie mapumziko mema.